Inaitwa, kama unaandika chini, rebellion is a willful turning away from God's commands and purposes. Uasi ni kugeuka kwa makusudi kutoka kwa amri na makusudi ya Mungu, kwa amri na makusudi ya Mungu. Iliyo chini yake kutokana na kutoamini tabia yake. Pia wewe uamini tabia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Stemming from a distrust of his character. So rebellion is a turning is what? Turning away from what? God's commands and purposes. Ni kugeuka, kukataa amri za Mungu na makusudi yake katika maisha yetu, kwa njia nyingine kwenda kinyume na mapenzi yake. That is what we can call rebellion. Bwana asifiwe sana. Number 2, inaitanishwa sin of witchcraft and adultery. Ni dhambi ya uchawi na Bwana asifiwe sana. Tunarudi tu Samuel chapter 15:23. Kuasi, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ugaidi, ni kama ukafiri na vinyango. Yaani kuna vitu hapo ambazo vikali sana. Ni kama dhambi ya nini? Ya uchawi na ukaidi, ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Hapo ndipo Sauli aliweza kukataliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo uasi inafananishwa na uchawi, inafananishwa na ugaidi, na pia inafananishwa na ukafiri. Kuna mambo matatu. Inafananishwa number 1 na uchawi, inafananishwa na ugaidi, number 3 inafananishwa na ukafiri. Ukafiri ni mtu ambaye hana dini. Hiyo ndio kafiri. Kwa pamoja. Kafiri ni mtu ambaye hana dini. Bwana asifiwe. Ndio nasikianga wenzetu wanasemanga hawa hawana dini hao. Wanatuitanga kafiri, na hao ndio kafiri kabisa, kwa sababu hajamtambua Kristo, hajaokoka, hata hajui mbingu iko vipi. Praise the Lord. Amen. It is a sin of witchcraft. Bwana asifiwe sana. Ni dhambi ya uchawi. Hiyo ndio inaitwa uasi. Ni dhambi ya nini? Ya uchawi. Amen. Jamani, Mungu ni mwema sana, lakini asipatikane mtu mwasi. Bwana asifiwe sana. I have seen rebellion ikiangamiza watu, hata maisha ya watu. Utaanza vizuri, lakini mwisho wake haitakuwa vizuri. I have seen even watu wakubwa sana, watu ambao walikuwa na huduma kubwa katika maisha yao, watu ambao walikuwa na maono makubwa, watu ambao walikuwa na baraka, Bwana asifiwe sana, hata nyingi, lakini juu ya uasi Wanakuja chini kabisa. Rebellion ni mbaya, isipatikane katika maisha yetu. Nilisema tunajifunza. Are we together? Bwana asifiwe sana. Nilisema tunajifunza. Amen. Wacha tujifunze leo kuhusu uasi. Amen. Example ya kwanza, if you are writing down, example ya kwanza, wacha tumtumie mtu anaitwa Adam ambaye nilikuwa nimemtaja tayari. Tumpate Adam kwanza. Taenda labda example mbili tatu, alafu tumalize, maana time yangu pia imeisha. Nilipewa late na naamini kwamba Mungu atanisaidia nimalize mapema, kwa sababu kuna joto kali hapa. Bwana asifiwe sana. Adam alikuwa mtu wa kwanza Mungu aliyemuumba hapa duniani, na Mungu akampenda Adam sana. Hata baada ya kumuumba akamwona yuko lonely, akampa usingizi, akamtengenezea mke anaitwa Hawa. Bwana asifiwe sana. Na baada ya Adam kuamka katika usingizi wake, alipata mke. Mungu amemuumba kutoka kwa ubavu wake, na wakaanza kuishi wote. Lakini Adam, Mungu alikuwa amewapatia command ya kwamba miti zote za shambani ambazo ziko katika bustani wanaweza kula, lakini moja tu wasile. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni neno la Mungu, ilikuwa ni sauti ya Mungu, amenena pamoja na wao, wasikie waitekeleze. Lakini unaposoma kitabu cha Genesis chapter number 3, hebu tusome Genesis, Pastor Tabita. Genesis chapter number 3 from verses 1 tusome mpaka 4.
Bwana Mungu, nitaanza tena. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Angalia, the enemy amekuja kinyume cha neno la Mungu. Haya. Eti, yani kirahisi tu.
2. Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustani
matunda yote ya miti ya bustani tunaweza kula, tumeamriwa tukule.
twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguze, msije mkafa.
Amesema tusikule, msiaguze.
4. Kwa maana Mungu anajua kwamba
Wewe sasa ni shetani.
siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Macho. Jamani, tusicheze na shetani. A devil is very very cunning. Hallelujah. Sio ni cunningness. Amekuja na ujanja wake awaweze kuondoa ile neno ambaye Mungu alikuwa amepanda ndani ya Adam na mkewe. Akaweka mbegu yake, akaenda kinyume cha neno la Mungu, ya kwamba Mungu anajua wakati mtakula hiyo matunda mtafumbuliwa macho na nyinyi mtakuwa kama Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaona? Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ukisoma chapter 5 verse 5 inasemaje?
Acha nisome 4 kwanza, niliruka. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Sasa ndio sasa umeanza kusoma vizuri. Hakika mtaku nyoka akamwambia mwanamke, hakika
Mtakufa. Hamtakufa. 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu
siku mtakaikula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho,
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
mtakuwa kama Mungu na mabaya. Endelea.
6.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Ile mti inafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho. Si kila kitu wapendwa, si kila chakula ambaye inatamanika kwa macho tunastahili kula.
Amen.